Haya, tuko na afisa habari wa Betika Lugambwa. Lugambwa, tuambie kuhusiana na mtoko huu wa kibingwa.
Naam.
Ni nini mtoko wa kibingwa? Ni nini kwa Betika?
MtokoWaKibingwa ni promotion yetu Betika, na huu ni msimu wa 4 wa MtokoWaKibingwa. Promotion hii tunalenga kuleta experience ya kimichezo kwa mashabiki wa soka, ambapo tunawakusanya mashabiki wa soka popote walipo Tanzania. Tunawaleta jijini Dar es Salaam kwa usafiri wa ndege na tunawalaza kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5 na kuwapeleka kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Yanga kwa tiketi ya VIPA.
Aha.
Huu ndo MtokoWaKibingwa sasa.
Mtoko wa kibingwa huu.
Kwa hiyo tunaileta ile experience ya kimichezo kwa mashabiki wa soka, kwa sababu ukiangalia ni utamaduni wa Tanzania, either mtu awe Simba au awe Yanga. Mtu anaweza kama anatokea Mwanza, Tabora, ila ni Simba na anatamani kumuona Mayele, anatamani kumuona Aziz Ki. Sasa sisi ndo tunaileta ile experience kwa kuwaleta hapa Dar es Salaam na kuwashuhudia live kabisa na kwa ukaribu zaidi wakiwa pale VIP kufaidi mtanange huu wa Simba dhidi ya Yanga.
Ni mara ngapi unafanyika huu mtoko wa kibingwa?
Huu ni msimu wetu wa 4 tunafanya MtokoWaKibingwa, na kila msimu wa MtokoWaKibingwa tunaongeza idadi ya washiriki. Na vile vile kampeni inaendelea kujipambanua, kuendelea kuwa kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia Betika ndo kampuni pekee ambayo tunafanya promotion kubwa kama hii. Kwa hiyo kwa huu msimu wa 4 tumeongeza kitu cha kipekee sana, kwa sababu time hii tutakuwa tuna mabingwa 48 ambao watakuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mtoko wa kibingwa. Ukijumlisha idadi ya watu ambao tumeanza kuwaleta tokea MtokoWaKibingwa msimu wa kwanza mpaka huu msimu wa 4, takriban watu 120 sasa. Betika tumefanikisha kuwapandisha ndege na kuwaleta hapa Dar es Salaam kushuhudia hii mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo MtokoWaKibingwa ni promotion ya kipekee sana hapa Tanzania, na Betika lengo letu kubwa ndo hilo. Ndiyo.
Katika huu mtoko wa kibingwa, najua watu wengi watakuwa sasa wanaotutizama wataka kujua wanafanyaje fanyaje ili kuingia katika huu mtoko wa kibingwa. Hata Muro hapo anajiuliza ili niweze kumshuhudia Mayele. Najua yeye anakutana naye sana kwa sababu ni mtu wa uwanjani. Anafikaje kumshuhudia Mayele? Yani unafanyaje fanyaje?
Ni rahisi sana kushiriki kwenye MtokoWaKibingwa. Kwanza kabisa inabidi uwe unabashiri kwa kutumia Betika. Kwa hiyo ukiingia kwenye website yetu ya www.betika.co.tz unaweza ukajisajili pale. Na ukijisajili unatumia namba yako ya simu ambayo unaitumia muda huo ndio unaitengenezea akaunti ya Betika. Kwa hiyo ukishajisajili pale unaweza ukaanza kubeti. Sasa ukianza kubeti, ili uweze kushiriki kwenye promotion hii, hakikisha mechi zako unazosuka kwenye mkeka ziwe kuanzia mechi 7 na kuendelea. Na vile vile dau lako unaloweka iwe kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Ukifanya hivyo inakurahisishia sasa namba yako wewe kuingia kwenye draw ya kila wiki, ambapo ukiingia kwenye draw hiyo ya kila wiki kwenye huo mkeka sio lazima uwe umeshinda. Sisi tunachukua tu wale wote ambao wanabeti sana, tunaingiza kwenye draw, sio walioshinda tu, hapana. Ndio maana nakwambia Betika tunawakaribishia ushindi wateja wetu. Yaani unaweza ukawa mkeka umechanika, ila ukawepo kwenye MtokoWaKibingwa, ukaja Dar es Salaam ukashuhudia mechi ya Simba na Yanga. Na vile vile upekee mkubwa kabisa katika MtokoWaKibingwa msimu wa 4 ni kwamba ukishinda MtokoWaKibingwa unajishindia tiketi 2 za ndege.
Aha.
Ehe, sio mwenyewe. Ni ndio maana hii kampeni yetu ya time hii tunaita MtokoWaKibingwa jiachie na marafiki. Kwa hiyo ukishinda wewe unashinda tiketi 2, unaweza kumchagua mtu yoyote ambao unataka kuambatana naye, na Betika tunagharamia gharama zote za kutoka mkoa wote utakao kuwepo kuja Dar es Salaam kushuhudia hiyo mechi na kurudi vile vile kwa usafiri wa ndege.
Nasema Muro.
Umesema kuhusiana na mtu kuweza kushinda tiketi mbili za ndege.
Za ndege, sawa sawa.
Sasa maanake hapo unaweza kuwa umewa-isolate, umewatenga watu wa Dar es Salaam. Je, mtu wa Dar es Salaam akishinda hiyo tiketi anaenda wapi?
Hapana. Sasa wa Dar es Salaam, kwa sababu ujue kwanza unavobeti, si ukishinda tunakupigia simu kujua umetokea wapi, ukishiriki kwenye draw.
Sawa. Oh yeah. Sawa.
Kwa hiyo wa Dar es Salaam wale wanashiriki kwenye hii draw kwa mfano, kwa sababu kutakuwa kuna hiyo mechi, tutagharamia usafiri, tutagharamia na chakula kwenda na kurudi uwanjani kwa VIPA ticket. Kwa hiyo yeye anashinda tiketi 2 za VIPA na usafiri kila kitu akiwa Dar es Salaam.
Sawa.
Ila akiwa mkoani advantage yake ni kwamba atafikaje Dar es Salaam?
Atalala hoteli.
Yani kwanza atafikaje Dar es Salaam cha kwanza.
Sasa hapo hamuoni kwamba mtu wa Dar es Salaam, kwa nini msikonvert gharama zile tiketi mbili za ndege ziende katika fedha mkamkabidhi?
Wa Dar es Salaam hawezi kulala hoteli.
Kwa sababu hapo atakuwa kashinda, lakini hafanani na mtu wa Mwanza ambaye atapata Hizo tiketi mbili.
Sawa sawa. Sasa unajua mpaka una beti na unasikiliza kama hivi MtokoWaKibingwa, wewe umetokea Dar es Salaam, huwezi sasa ukaanza kujilinganisha kwamba da, bora ningekuwa Songea nipande ndege.
Yeah.
Hapana, ile ni bahati yake yule ambaye yuko Songea au yuko Kongwa au yupo Moshi, ile ni bahati yake kwamba kwa sababu pale alipo
Kwa hiyo
Yeah.
hawezi kufika Dar es Salaam. Ingetokea dabi inafanyika Mwanza,
Yes. Sawa.
ataenda Mwanza.
huyo wa Dar es Salaam angepanda ndege kwenda Mwanza, anakaa kwenye hoteli na yeye na
Lakini wa Dar es Salaam hamwezi kuweka hoteli. Na yeye anakaa hotelini.
Inawezekana.
atagharamiwa kwa chakula, kila kitu ehe. Kwa hiyo hii ni promotion kubwa, na sisi lengo letu ni kuwafaidisha hawa wateja, kwa sababu wateja wetu wa betting wanatumia muda wao kubeti, na kwa sababu hii ni michezo, ni kwa ajili ya kujifurahisha.
Yeah. Yeah.
Ehe, sasa unampa nini yule mteja ili aweze kuendelea kufaidi kampuni hii namba moja ya mchezo wa kubashiri Tanzania?
Mbali na hii ambayo MtokoWaKibingwa, pengine anaye beti akipata akishinda anapata fedha zake kwa muda gani?
Ndio hicho. Betika ndo kampuni pekee naweza nikasema ambayo sisi tunasifika kwa malipo faster. Yaani ShindaBilaMiyeyusho, malipo faster. Ukishinda tu pesa yako inaingia hapo hapo. Na uzuri kama ikitokea umepata matatizo yoyote kwa kutumia akaunti yetu, kutumia mikeka nini, unaweza ukapiga namba ya huduma kwa wateja wetu wa Betika ambayo ipo pale kwenye website. Ukipiga muda wowote siku nzima, muda wowote unasaidiwa hapo hapo na tuna solve tatizo lako hapo hapo. Yani kila kitu, yani ni very simple kwa wateja wetu na ndo tunawafaidisha hivyo.
Kila kitu kinaenda sawa.
Na ukiangalia Betika bado tuna kampeni nyingi na promotion nyingi kubwa kwenye michezo hii ya kubashiri. Kwa mfano sasa hivi tuna KitongaJackpot. Hii ni jackpot yetu ya Betika ambayo inaendelea kila wiki. Sasa hivi ninavyoongea jackpot yetu imeisha tayari kwa wiki iliyopita na nyingine itaanza Jumatatu. Ila sasa jackpot hii upekee wake uko wapi? Upekee wa jackpot hii ni kwamba tunakuletea njia mbili za kuwa mshindi. Kwanza kabisa ukishinda mechi zote 13, wewe unaondoka na kitita cha milioni 251.
Milioni 251.
Jane John, unaweza kuniambia milioni 251 ukiipata hapa sasa hivi wewe utaenda wapi? Ndio umeipata hapa ta?
Bwana, kama ni mimi kwanza natafuta nitakuwa na uhakika wa tiketi 4 za mchezo yote ya nusu finali ya World Cup na mchezo wa ufunguzi.
Na kula bata kule Qatar.
Na kurudi.
Yaani Muro ndio hicho kiwaza.
Hiyo ndo nafasi ya kwanza kabisa. Unaondoka na kitita cha milioni 251 ukishinda mechi zote 13. Na vile vile sasa watu si wanabeti wiki nzima kwenye hiyo jackpot. Ikitokea sasa haujashinda, ila as long as umeshabeti, yani cha msingi ushaingiza mkeka wako pale, wewe unaingia kwenye draw ya kila wiki, ambapo kwenye draw ya kila wiki ambayo tunaifanya Jumatatu. Kwa mfano draw ijayo itakuwa tarehe 26 ambayo ni Jumatatu hii inayokuja. Hiyo draw mshindi cha shilingi 2000 na kuendelea kuingia kwenye jackpot yetu.
Yeah.
Yani wewe fanya tu kubeti, sio lazima ushinde. Unaingia kwenye draw unaondoka na shilingi milioni 1. Kuna ndugu yangu yuko Kivule anaitwa Chacha Marengwe, yeye ndo mshindi wa milioni 1 ya KitongaJackpot draw ya wiki iliyopita.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kwake hadi tunampigia simu namwambia bwana mkeka ulikuwaje? Mwenyewe haelewi. Hasa mimi mbona mkeka umechanika? Nikamwambia sasa hii ndo KitongaJackpot, ndo upekee wa
Aje.
Na kwa nini mmeweka kiwango cha chini ni 2000?
Betika.
Kuna watu mnawatenga hapo buku, jero.
Hapana, sasa mikeka si ipo mingi. Hii ni jackpot, kwenye jackpot peke yake ni kuanzia 2000 na kuendelea.
Ni lazima 2000. Oh yeah.
Kwa hiyo mtu anayetaka kuingia kwenye jackpot anajiuliza sasa hivi anavita nafanyaje fanyaje? Anafanyaje?
Anaingia tu pale kwenye website yetu ya Betika, na website yetu si rahisi sana. Very simple. Pale juu utaona imeandikwa KitongaJackpot. Ukishaingia kwenye website yetu ukibonyeza nyumbani, pale juu utaona KitongaJackpot, unabonyeza pale KitongaJackpot, inakuja jackpot yako. Ikija pale jackpot yako, pale kwenye ile page ya jackpot kuna kitu kinaitwa Kijumbe Quick. Kijumbe Quick bwana, hii ni kitu cha kitaalamu sana kuhusu Betika. Wewe unaona kwamba umebeti sana ila hauna bahati ya kushinda.
Ya kushinda.
Ukibonyeza pale kwenye Kijumbe Quick inakubetia mkeka wako wote, inakusukia mkeka wote.
Bwana.
Kwa hiyo unaweza ukachagua pale pale.
Sasa unaanza kupitia sasa, bwana hapa iko hivi iko hivi. So unajua jackpot na mechi zake 13 zile.
Yeah.
Na vile vile kuna double chance kwenye jackpot yetu. Double chance hiyo unaweza ukaifanya kwenye mechi 5. Sio double chance, unanielewa Mulo?
Hebu tufafanulie double chance ikoje?
Yeah, double chance naifahamu vizuri.
Kuna mtu mmoja anaitwa Amini anasema ananiambiaje? Hiyo double chance anaitaka sana. Anafanyaje sasa?
Mulo unajua double chance?
Double chance of course ni unaweza ukawa na machaguo mawili ndani ya mchezo.
Ndio.
Yaba home or draw, draw away, home and GG, sijui timu ya ugenini ishinde lakini mechi ishe na Magoli 3 na
Away. Sawa.
Au ile unataka
kuendelea.
Sahihi kabisa.
both team to score.
Sahihi kabisa. Sasa shehe, ukifanya hivyo unaweza ukabeti double chance kwenye mechi 5.
Yeah. Yeah.
Unajua double chance inaongeza nafasi kubwa sana kushinda ule mkeka, kwa sababu unaweza ukaweka either home team au away team ashinde.
Oh, yeah. Yeah.
Kwa hata akifungwa huyu bado umekula, akifungwa huyu bado umekula.
Yeah. Japo odds zinakuwa ndogo.
Ehe, odds kwa ndogo. Ila sasa jackpot si zile game 13, ukipasua zile game 13 milioni 251.
Yes. Yeah.
Hujapasua milioni 251, kuna Kitonga Jackpot draw milioni 1. Hiki ni jambo la kipekee na Betika ndo kampuni ya kwanza Tanzania kufanya mambo makubwa kama haya.
Yes.
Na draw yenu ya jackpot inakuwaje kuwaje?
Draw yetu ya jackpot ni rahisi sana. Ili mtu aweze kushiriki kwenye draw hiyo inabidi awe amebeti kwa jackpot yetu. Na niwaambie tu Watanzania wanaotuangalia hapa kwenye Jalamba live kabisa kwamba unavobeti mara nyingi ile jackpot ndio jinsi inavyoingia mara nyingi.
Yeah.
Yaani pale sisi tunachukua bet ID.
Okay.
Kwa hiyo wewe Jane John ukibeti kama mara 10 inaonyesha pale Jane John wewe utaingia mara 10 kwenye ile draw. Kwa hiyo watu asibeti tu mkeka mmoja akatulia.
Aha.
Unaweza ukabeti wa kwanza ukawa na wasiwasi nao, ukabeti tena mkeka wa pili ukawa na wasiwasi nao. Wewe pale namba yako ina uhakika mkubwa wa kushinda draw hiyo, sababu namba zitakusanywa zote zinaingizwa kwenye draw. Sisi tunabonyeza kitufe, namba zinajichanganya, namba ya mwisho inayosimama tunampigia simu, anaondoka na milioni 1 yake.
Yeah.
Haya, mtazamaji wa TBC, haya ni mambo ya Betika. Sasa kama wewe uko nyumbani unatazama hivi sasa, mimi na afisa habari wa Betika Muro anakuambia anajua kila kitu namna ya kubeti, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Amina anasema hapa anatakiwa kujifunza zaidi kwenye mambo ya kubeti kwa sababu bado hajaingia kwa undani zaidi. Kwa wale ambao hawanatutazama hivi sasa, unawaambia nini kuhusiana na hii Betika yenu ili pengine asiwe na wasiwasi? Kuna wengine na wasiwasi anakuambia mimi nimecheza mara kibao lakini sijaona faida, sijapata chochote. Watoe wasiwasi.
Ni watoe tu wasiwasi watu kwamba kwanza kabisa haya mambo hayafanywi kwa bahati mbaya au hatufanye kwa kubahatisha. Sisi tumejikita kwenye hii michezo ya kubashiri ili tuweze kuwakaribishia ushindi wale wateja wetu. Kwa hiyo kwa mfano kwenye MtokoWaKibingwa nimtoe mtu wasiwasi. Wewe endelea kubeti kupitia Betika, na ukishinda kwenye MtokoWaKibingwa utaona ule huduma zetu. Na vile vile mtu anaweza kuangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii tunavyo post ile MtokoWaKibingwa iliyopita, experience ya watu wametokea Mwanza, wametokea Songea, tuna post pale social media zetu. Mtu anaweza kaingia Instagram betika_tz, Facebook Betika TZ, au vile vile anaweza kaingia kwenye ukurasa wangu mimi wa afisa habari, ataona pale jinsi MtokoWaKibingwa zilizopita akiandika _Rugambwa. Very simple, _Rugambwa, anaingia pale ataona MtokoWaKibingwa zilizopita, kwa sababu wale watu tunapokea airport na tunaofanyia kabisa mahojiano. Mtu anaelezea bwana, kuna jamaa alielezea anafika mpaka airport, tena itoka nyumbani kwao na bahasha tu ya ticket, anafika mpaka airport hajaamini kama anasafiri.
Yatike.
Anafika hadi pale anawauliza, bwana, mimi nimepewa hii ticket na Betika, hii kweli ni ticket? Kwambia kitambulisho kiko wapi mzee wangu? Kitambulisho hiki hapa.
Iko hapo.
Pitia ukaguzi hapa, kaguliwa, kasubiri ndege. Jamaa amekula mwewe, amekuja Dar es Salaam, nampokea afisa habari pale airport, bado haamini. Bwana, kaambia Betika karibu. Tukamuingiza kwenye magari ya kifahari, tukampeleka hotelini. Jamaa anapigiwa simu, watu sasa wanakuwa, wewe umefika salama?
Anauliza.
Bwana nimefika salama. Safi kabisa.
Bed and breakfast.
Haya Rugambwa, tunakushukuru sana.